Yes, mambo vipi? Mimi ni Daniel John na hii ni Bujepa TV. Sisi tunasema tumesanuka. Wakati huo Mheshimiwa Dorothy Gwajima akikwambia kataa ukatili, wewe ni shujaa kupitia kampeni ya Smaujata. Lakini sisi kwa siku ya leo tumeweza kupata mtu mmoja hapa ambaye ni katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo mkoa wa Mwanza. Ataweza kutuelezea ni jinsi gani wao kama Chadema wamejipangaje kupokea ugeni mkubwa chini ya Mheshimiwa Mbowe ambaye anatarajia kuja kufanya mkutano wake hapa akiongozana na makamo wake Mheshimiwa Tundu Lissu. Tutaweza kushare naye machache kwa sababu yeye ndiyo katibu, ataweza kutuelezea mambo mbalimbali ambayo waliojipanga nayo kwenye hizi siku za usoni. Habari yako Mheshimiwa?
Salama kabisa, habari.
Shamo.
Marahaba.
Unajionaje kuwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo?
Ya, hii ni tunu kwangu.
Kwa nini unasema hivyo ni tu?
Tunu kwa sababu hiki ni chama pekee ambacho ndiyo matarajio ya wengi yako hapo. Ndiyo chama pekee ambacho Watanzania wengi walio wanyonge halisi, sio wa kubambikizwa, wanategemea hiki chama kwa ajili ya ukombozi wa mara ya pili.
Mheshimiwa, tumekuwa tukisikiliza maeneo mbalimbali ikiwemo mikoa ya Mwanza hapa, Mheshimiwa Mbowe pamoja na Mheshimiwa Tundu Lissu na Mheshimiwa Mnyika wanafanya mikutano mbalimbali kwa ajili ya uzinduzi wa kampeni ya 255. Kwanza 255 ni nini?
255 ni kodi ya mawasiliano kwa nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo sisi kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ili kuwaunganisha wananchi kwa pamoja na kufanya mchakato wa kudai katiba mpya, tuliona hii namba inayotuunganisha Watanzania wote itakuwa ni alama thabiti ya operesheni hii, kwa maana kwamba itawakilisha na itabeba jukumu la Watanzania wote, awe mvuvi, mkulima, mfanyakazi, kila aliye Mtanzania. Kupitia namba hii itatuwakilisha ili kufanya kampeni hii ya 255 ili kuweza kufanya usajili wa kidigitali na kuimarisha chama chetu ngazi ya msingi kwa maana ya vitongoji, ngazi ya matawi kwa maana ya mitaa na vijiji. Kwa maana hiyo hatuwezi kudai katiba mpya tukiwa sisi peke yetu kama chama. Kwa hiyo tunahitaji Watanzania wote, hata walio nje ya nchi, ili mradi tu wanatoka ndani ya 255 katika taifa la Tanzania.
Mheshimiwa Katibu, tulikuwa tunahitaji utueleze kidogo tufahamu kuhusiana na ule ugeni wa Mheshimiwa Tundu Lissu pamoja na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Aikaeli Mbowe. Nyinyi sasa kama watu wa Mwanza na wewe ndiye katibu, umejipangaje na huo ugeni?
Kwanza kabisa nijitambulishe, tumeanza kuzungumza tu.
Ndio.
Jina langu mimi naitwa Paulo Benjamin Mzenga, ni katibu wa Chadema mkoa wa Mwanza. Na nikwambie tu, sio tu ugeni huo, tunashukuru Mungu, Mwanza tumekuwa na matukio makubwa na sasa tunakwenda kupokea matukio mawili makubwa kitaifa. Tukio la kwanza ni hilo la kampeni ya operation ya 255 ambayo inataraji kuanza tarehe 10 kwenye mikoa ya Mwanza, Kagera na Geita. Lakini kwa niaba ya Mwanza tutakuwa na maneno ya kusema juu ya haya. Kupitia operation hii tunawakaribisha Watanzania wote walio na vyama na wasio na vyama na wale mashabiki wanaopenda kujiunga na chama chetu. Operation hii itatembea nyumba kwa nyumba. Wananchi wote tunawaomba wajiunge na chama hiki ili tuweze kukiimarisha chama chetu na tuwe na uwezo wa kudai katiba mpya kwa umoja kwa Watanzania wote. Jambo la pili ambalo napenda kulizungumza kwa leo ni kwa kweli tunafurahi Baraza la Vijana kupitia kamati yao ya utendaji ya taifa imetubariki Mwanza tena kupokea maadhimisho ya kitaifa ya siku ya vijana duniani ambayo itafanyika tarehe 12 mwezi wa 8 Mwanza.
Yatafanyika tena.
Kwa hiyo natoa wito pia kwa Watanzania wote walioko Mwanza na mikoa jirani, walio wanachadema na wasio wanachadema, wenye mapenzi mema na nchi yao, tuwakaribishe kupokea ugeni huu na kushiriki maadhimisho haya. Yako mambo mengi tunaweza kubadilishana mawazo na kuwa na sura mpya juu ya nchi yetu.
Operation yenu mmezungumza kwamba ni ya nyumba kwa nyumba. Kwani Mheshimiwa Mbowe atakuwa anatembelea kila nyumba, yani kila kaya, ni inamaanisha hivyo, au atakuwa anatembelea kila mji, au wawakilishi wake ndio watakuwa wanatembea?
Hayo ni mambo ya kiutendaji, na mimi kazi yangu ni kutoa taarifa kwamba tunakwenda kwenye operation. Majukumu yatajulikana wakati ukifika.
Nadhani ni sisi Watanzania kuwa tayari na kupokea ugeni huu. Majukumu yatakapogawanywa, watakapofika hapa, nafikiri tutakuwa na kikao cha kazi na tutapangiana majukumu, tutajua nani anakwenda wapi, nani anakwenda wapi. Lakini itambulike tu kwamba ugeni wa kitaifa utakuwa hapa, na hii ni kwa mikoa mitatu nimekuambia, kwa kanda hii ya Victoria na mikoa ya Mwanza, Geita na Kagera. Kwa hiyo timu itakapofika hapa, mara moja kamati za utendaji na wataalamu wa chama watatoa maelekezo namna ya kufanya operesheni.
Hiyo ndio ya Mheshimiwa Mbowe. Sasa
Ya, viongozi wote wa kamati kuu watakuwepo hapa wakiongozwa na mwenyekiti.
tutarajie sasa huo ugeni kuuona tarehe ngapi na mwezi wa ngapi?
Kuanzia tarehe 10 mwezi huu watafika wataalamu wa chama na viongozi wa chama. Hapo ndipo watatupa direction kiufundi, tunaanzia wapi kutekeleza haya. Na nichukue fursa hii kutoa wito kwa makatibu wote wa majimbo na wilaya zote za mkoa wa Mwanza kwamba tupokee maelekezo kwa wakati na tuyatekeleze kwa wakati na turejeshe mrejesho kwa wakati ili kuandaa urahisi wa utekelezaji wa operesheni yetu ya 255 katiba mpya.